Mmedondosha alama mbili. Hii inatoa picha gani? Mchezo wa kwanza wa msimu mmedondosha alama moja katika uwanja wa nyumbani.
Ni part of football. Kwenye football lazima ukubali na matokeo ya mwisho ya baada ya dakika 90. Kwa hiyo binafsi nimepokea kwa mtizamo chanya zaidi kwamba timu imeimarika vizuri, timu inaendelea kujiimarisha. Kwa hiyo naamini tutaona kwa kile ambacho tulikuwa tumefanya pia msimu uliopita.
Msimu uliomalizika mlionekana kwamba ni timu ambayo inatafuta nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, na wapinzani ambao mmecheza nao leo unaweza kusema ndo walikuwa wapinzani wenu wa karibu zaidi msimu uliomalizika. Nini malengo ya KMC msimu huu kutafuta zile nafasi nne za juu kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa?
Sisi lengo letu lilikuwa ni kutengeneza timu kutoka kuwa surviving club kwenda kuwa competitive club. Kwa hiyo kwa mipango yetu hatujatoka nje ya mstari, bado tuko kwenye mstari. Kikubwa tunaendelea kuimarisha kikosi na kuifanya timu endelee ndani zaidi. Kwa hiyo kwa leo na tunaendelea kufanyia kazi zaidi. Tunazidi kwenda huko mbele, timu itazidi kuimarika, itazidi kuwa bora zaidi.
Speaking of surviving team kwenda kwenye competitive team, kama ya timu ambayo iko inapambana kubaki ligi kuu kufika timu ambayo ipo ndani, mipango ya msimu huu ifanya timu kuwa shindani zaidi ipoje kama CEO wa klabu ya KMC?
Na mipango tayari tuna plan kutoka ligi ilivyoisha ile ya msimu uliopita, ndio mipango imeanzia pale. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye implementation ya ile mipango kuhakikisha kwamba timu inaenda kuwa moja kati ya timu bora na kuwa moja kati ya timu shindani zaidi kwenye ligi kuu.
KMC inahesabika kama timu ambayo inatoa ushindani kwenye ligi kuu, lakini sio timu ambayo inatazamwa sana, lakini ni mfano wa kuigwa unaonekana hapa katika uwanja wa KMC Complex. Wamekuwa na uwanja wao binafsi ambao pia unatumika na baadhi ya timu zingine katika ligi kuu ya NBC msimu huu wa 24-25. Hii kama kiongozi wa klabu inatoa ufahari gani au nyinyi mnapata ufahari gani kama klabu?
Sisi kwanza tunashukuru kwa hiki kilichopo, lakini ujue hii pia ni deni. Kwanza na tumotivate, lakini pili ni deni kwa sababu watu wanaamini kwamba wataona sasa soka likichezwa soka safi na soka la kuvutia. Na mimi binafsi kama nilivyozungumza hapo awali, napongeza sana timu yangu kwa siku ya leo kwa namna tulivyocheza, namna tulivyoweza kuonyesha uwezo wetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kujipanga zaidi, kuendelea kujiimarisha na kuwafanya sasa wana Kinondoni waendelee katika na waendelee kuikubali na kuipenda timu yao zaidi.
Licha ya uwanja kuwa mzuri, lakini wadhamini pia wameonekana hapa, mabango ya wadhamini wakuu kwa maana ya Meridianbet Tanzania.
No.
Ni nini mchango wao zaidi kwa timu ya KMC mpaka kufikia hapa walipo?
Ya, kwanza binafsi nimefurahi kuona haki ambayo atakao kuipata mdhamini wetu ambaye ni Meridianbet imeonekana kwa sababu mabango yote yalitakiwa kuwepo yamewekwa na yamependeza, lakini pia maeneo kwa maana kwenye zile kiti mdhamini amekaa vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba Meridianbet ana mchango mkubwa sana kwa KMC FC kwa sababu yeye ndio mwezeshi na kuifanya klabu iendelee kufanya vizuri, klabu iendelee kufanya usajili uliokuwa bora, lakini pia klabu iendelee kuwa moja kati ya klabu kivutio na klabu ambayo inaendelea kuwa na ushindani zaidi kwenye ligi kuu. Kwa hiyo binafsi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Meridianbet na naamini huu ni mwanzo tu, kuna mazuri makubwa yanakuja kati ya KMC na Meridianbet. Kwa hiyo wanakino waendelee kuwa na ustahimilivu kwa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kutimia. Kwa hiyo Meridianbet binafsi niseme tu kwamba tunashukuru sana na naamini hata wao pia wanavutiwa pia kuona timu inaendelea kufanya vizuri, wanavyoona pia na maeneo ambayo yanapaswa kuonekana wanaonekana kwa muonekano angavu kabisa.
Nzuri zaidi.
Kwa hiyo tufikishie pongezi zetu kwa uongozi wa Meridian kwamba tunaendelea ku appreciate the contribution ambayo wanaifanya kwa club, lakini pia tunaamini kwamba wasitoke, waendelee kuboresha na kuwa bora zaidi kila siku na wao.
Bwana CEO, shukran sana na nikutakia kila la heri katika michuano inayofuata ya ligi kuu ya NBC pamoja na michuano mingine.
Asante sana, shukrani sana.